قوله ثم انظر هل أتى في لفظة من الكتاب والسنة ذكر الجلالة بانفرادها وتقريرها. Muallif rahimahullah anasema, kisha angalia, je, limekuja tamko lolote katika Qur'ani na hadithi kutajwa jina la Allah peke yake, lafdhu jalala Allah kutajwa peke yake na kukaririwa kalima hilo? Je, imekuja katika tamko lolote kutoka katika Qur'ani na hadithi dhikru ljalalati binfiradiha, kutajwa lafdhu ljalala Allah peke yake, wa takririha, na kulikariri? Imekuja hivyo kwamba Waislamu wameambiwa wataje Allah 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 Allah, kusema hivyo. Qala abadan, yani hal jaa fi lkitabi wassunna adhikru bilafdhi Allah abadan? Je, imekuja katika Qur'ani na hadithi dhikri hii kwa kutaja lafzi la Allah peke yake? Abadan, haijakuja hivyo. Alladhi jaa, lilokuja la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa hu, astaghfirullah, wa la hawla wala quwwata illa billah. Zote hizi zimekuja, alhamdulillah, subhanallah, lakini kutajwa Allah Allah peke yake hakuna dhikri hii, la min alkitabi wala min as-sunna. Kwa hiyo hizi ni jumalun mufida, hadhihi hiya al-adhkar, hizi ni jumla ambazo zina faida. La ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa hu, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar. Zote hizi ni jumla ambazo zina faida. Hizi ndio adhkar, hizi ndio zinaitwa adhkar. Amma hadha alladhi yaqulunahu fahuwa kalam kadhib
Waftiraun ala Allahi wa ala rasulihi, ama hili wanalolisema kwamba ni Allah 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 Allah, sema haya ni maneno ya urongo na ni kumzulia Allah na pia kumzulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walaysa hadha dhikran lillahi azza wa jalla, hii si kumtaja Allah, si dhikri ya Allah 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 au hu hu hu, hii haimo, hakuna katika Qur'ani kwamba Waislamu waseme hivyo, wala katika hadithi za Mtume sallam hakuna hiyo, kwa sababu si jumla mufida, si jumla ambayo ina faida. Au alladhi fihima huwa talabu dhikri والتوحيد والتسبيح والتهليل, au ile ambayo ndani yao kuna kutaka dhikri na tauhid, kumpekesha Allah, watasbih na kumtakasa Allah, watahlil na ile tahlil kumwadhimisha Allah na kusema la ilaha illa Allah. Wa hadhihi adhkaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hizi ndio adhkar za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alizotufundisha tuziseme, hizi ambazo ni jumla zenye faida. Wa ad'iyatu alihi wa ashabihi khaliyatun min hadha ash-shahiqi wan-nahiqi wan-na'iq, dua za jamaa zake mtume na masahaba wake zimeepukana na sauti hizi kubwa wanazozitoa, wanahiki na sauti za punda, wanaiki na sauti za maghurabu. Hizi sauti wanazozitoa ndio hizo ashahiq wanahiq, sauti za punda na sauti za maghurabu, ndio hizo za hu hu hu. Wa inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Kwa hizi hakuna katika adhkari, hakuna katika adhkari tulizoambiwa tumtaje Allah, hii kusema Allah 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 hu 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 hu. Haya ni mambo hakuna katika Uislamu, wameyazusha hawa. Qala Sheikh Al-Fawzan al-shahiqu qala wa hadhihi adhkaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hizi ndio adhkari za mtume wa Allah Sallallahu alaihi wasallam, hizi ambazo ni jumla zenye faida: la ilaha illa Allah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Hizi ni jumla zenye faida, ndiyo adhkar. Wa ad'iyatu alihi wa ashabihi khaliyatun an hadha ash-shahiq wan-nahiq wan-na'iq, dua za jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake zimeepukana na sauti hizi zao kali na sauti za punda na sauti za maghurabu. Qala idha raja'ta kutub al-adhkar alwaridati 'an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa an ashabihi la tajidu hadhihi fiha al-alfadh Allah Allah au hu hu. Ukirejea vitabu vya adhkar zilizokuja kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, hupati matamshi haya kwamba ni katika adhkar Allah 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 Allah, hakuna hii au hu hu hu, bal tajidu la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Utapata katika adhkari ni hizi: la ilaha illa Allah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, ma sha Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hizi ndio adhkari mpaka mwisho wake. Hadha huwa almawjudu fil adhkari alshar'iyya, hili ndilo lililopo katika dhikri za kisheria, wal ahadithi nabawiya, na hadithi za Mtume, wal ayati alqur'aniyya, na aya za Qur'an. Walaysa fiha asma'un mufrada kama yaqulun, hakuna majina peke yake kama wanavyosema. Hakuna hivi kusema Arrahman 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 Arrahman, hakuna adhkari hizo. Na haya ni mambo ya ibada. Ibada zote ameshazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ibada ambayo Mtume hajaifundisha. Zote hizi amezifundisha Mtume, zipo katika hadithi sahihi ibada hizi. Sasa leo mwaleta ibada ambazo hazipo, mwaleta mambo ambayo hayapo, mwayatia katika ibada. Waislamu wamwabudu Allah kwa mambo hayo, hapo hapo hayakubaliki, hayakubaliki. Kwa nyinyi mwaletiwa wahi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mlete maneno haya kwamba Waislamu wamtaje Allah kwa kusema huu huu huu. Nani anayepewa wahi katika nyinyi masufi? Tayari hakuna tena wahi bwana, wahi hakuna tena, umeshakatika baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kufundishwa ibada nyingine na watu, lala, halikubaliki jambo hilo kabisa. Mtu anayeleta mambo yake ni uzushi, si ibada tena hiyo, na uzushi hukumu yake ni haramu. Idhan walaysa fiha asma mufrada kama yaqulun. Qawluhu ash-shahiq inda as-sufiyya, sauti ile kali kwa masufi. Wanahiqu sautu al-himar, nahiq ni sauti ya punda. Fashabbahahum bilhamiri, amewafananisha Ashekhe amewafananisha na punda hawa kwa sauti zao zile mbaya. Wanahiq sautu lghurab, nahiq ni sauti ya ghurab. Fashabbahahum bilghirban, pia amewafananisha sauti zao kufananisha na sauti za maghurab. Qala alladhi i'tadahu man huwa anillahi wa an hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa samtihi wa dallihi fi makanin sahiq. Dua za alihi wa ashabihi zimeepukana na sauti hizi kali zao na sauti hizi mbaya, sauti za punda na sauti za ghurab. Alladhi i'tadahu man huwa anillahi, mambo jambo ambalo wamelizoea yule mtu ambaye anillahi wa an hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Allah na kwa muongozo wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa samtihi wa dallihi fi makanin sahih, yuko katika mahali palipo mbali na muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuko mbali na samtihi, sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yake na miongozo yake. Yani baidun amma jaa anillahi wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, yuko mbali na vile alivyoleta Kutokana na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yuko mbali na muongozo wa Qur'ani, muongozo wa Allah, yuko mbali na muongozo wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, anayefanya dhikri hizo za asma mufrada. Qala thumma qad yudhifuna ila aljalalati sharifa asmaa jama'atin min almauta, kisha huenda wakaongezea lafdhi hili la jalala tukufu Allah, wakaongezea majina ya watu waliokufa. Thumma qad yudhifuna ila aljalalati sharifa asmaa jama'atin min almauta, kisha huenda wakaongezea kwenye lafdhi aljalala Allah tukufu, wakaongezea majina ya kundi la watu waliokufa, mithla ibn Ulwan wa Ahmad ibn al-Husayn wa Abdul Qadir al-Jailani wal Aidarus. Huenda wakaongezea hayo majina hayo ya watu waliokufa wanawaomba. Yakulu Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, yazumuna anna haulai awliya, wanadai kwamba hawa ni mawalii. Hawa waliotaja hapa ni mawalii, Ibn Ulwan, Ahmad ibn al-Husayn, Abdul Qadir al-Jailani na al-Aidarus, wanadai kwamba hawa ni mawalii. Wa ba'dhum bilfi'li awliya, baadhi yao kwa uhakika ni wa mawalii, walakin la yarduna, walakinnahum la yarduna bihadha al-amal, lakini hawaridhii vitendo hivi wanavyofanyiwa. Abdul Qadir al-Jailani kana rajulan salihan salafiyan, alikuwa ni mtu mwema, ni salafi min atba'i al-Imami Ahmad, na ametunga vitabu vya aqida. Abdul Qadir al-Jailani alipofariki ndio akamfanyia mambo haya, wanamfanyia uzushi, wanafanya ushirikina kupitia kwa yeye. Ni bari, ameepukana na mambo haya. Ndivyo walivyomfanyia huyu Abdul Qadir al-Jailani, lakini alikuwa ni mtu mwema salafi, anatunga vitabu vya aqida, aqidati salafi ashabi alhadith. Alipofariki wakamfanyia mambo haya na uzushi mwingi waliomzulia huyu Abdul Qadir al-Jailani. Sasa anasema Sheikh, wa ba'dhum bilfi'li awliya walakinnahum la yardhuna bihadha al-amal, baadhi yao kwa uhakika ni mawalii, lakini hawaridhii vitendo hivyo wanavyowafanyia. وذكر هنا رحمه الله أنهم ربما يذكرون مع اسم الله المفرد بعض من يسمونهم بالأولياء. Ametaja hapa Sheikh rahimahullah kwamba huenda wakataja pamoja na jina la Allah peke yake, wakataja baadhi ya wanaowaita mawalii. Fayuqrinuna isma man yaz'umuna annahu waliyun ma'a ismi Allahi azza wa jalla fi adhkarihim, wanakutanisha jina la huyo wanayemdai kwamba ni walii, wanalikutanisha pamoja na jina la Allah azza wa jalla katika adhkari zao. Wa hadha shirkun, na huu ni ushirikina. Wa musawatun baina Allahi wa baina abdihi, ni kufanya sawa baina ya Allah na baina ya mja wake. Moja kwa moja hii ni kumfanya sawa Allah na huyo mja wake wanaoedai kwamba ni walii. Qala wa hakadha shaitan la yaqifu inda haddin, na hivi hivi ndiyo shaitani hasimami katika haddi, katika mpaka, anaendelea kupoteza watu. Qala Allahu jalla wa ala muhadhiran iyahu minhu, Allah jalla wa ala anatuhadharisha na shetani. Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate hatua za shetani. Wa fil ayati al-ukhra wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, msifuate hatua za shetani kwani yeye kwenu nyinyi ni adui aliyewazi. Sasa watu badala ya kufuata adhkari za Mtume wa sallam wanafuata adhkari za kishetani. Qala fahadha min khutuwati shaitani, hizi ni katika hatua za shetani. Yastadriju biha al-insana shay'an fa shay'a, shetani anamchukua mtu kidogo kidogo.
Ndivyo anavyofanya sheitani, anamtoa katika dini kidogo kidogo mpaka anamuingiza katika ushirikina, mtu mwenyewe hajijui wala hajitambui. Faman kharaja anil mashru' waqa fil mamnu', anayetoka katika sunna ataingia katika jambo lililokatazwa. Faman kharaja anil mashru' waqa'a fil mamnu'. فالذي يخرج عن الذكر المشروع الوارد في الكتاب والسنة يقع في الذكر المبتدع الذي ما أنزل الله به من سلطان. Anayetoka katika dhikri iliyowekwa ya sunna iliyokuja katika Qur'ani na hadithi, anayetoka katika dhikri hiyo anaingia katika dhikri iliyozushwa ambayo Allah hajaiteremshia dalili yoyote. Ukiwauliza, je, kuna dalili yoyote ya Qur'ani au sunna inayosema kwamba tumtaje Allah kwa hivyo mnavyosema Allah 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 Allah, kuna dalili? Watakwambia hii haihitaji dalili. Angalia ujinga huo, eti hili halihitaji dalili, si ni ibada hii? Na kila ibada ina dalili, mbona mwasema hii haihitaji dalili? Eti jina la Allah lahitaji dalili? Ndiyo, lahitaji dalili. Ndivyo tulivyofundishwa katika Uislamu. Ibada zote zimeshawekwa zina dalili. Sasa ukiwa hii haihitaji dalili, kwa nini haihitaji dalili? Jambo la ibada mwalifanya mchezo namna hiyo kwamba halihitaji dalili, mtu yoyote anaweza akafanya jambo tu likawa ni ibada. Hapana, sio hivyo bwana. Allah haabudii kwa mambo hayo ya uzushi, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah, Allahu yu'badu bima shara, Allah anaabudiwa kwa ibada alizoweka yeye mwenyewe kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'badu bil bid'a, Allah haabudii kwa bid'a na uzushi. Qawluhu mithla ibn Ulwan, fayaqulun Allah ibn Ulwan, Allah ibn Ulwan. Wanachanganya jina la Allah na huyo Ibn Ulwan wanayemdai kwamba ni wali. Qawluhu Ahmad ibn al-Husayn, fayaqulun Allah Ahmad ibn al-Husayn. Fayuqrinuna isma al-makhluqi billah, wanakutanisha jina la kiumbe kulikutanisha na Allah, na hii ni shirki na ndiyo musawah, kufanya sawa baina ya muumbaji na kiumbe. Qawluhu wa Abdul Qadir, qala huwa Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah imamun jalilun, huu ni imamu mtukufu. Wa huwa bari'un mimman yantasibuna ilayhi, yuko mbali na hivyo wanavyomnasibishia hawa wazushi min alqadiriya. Hakuwa katika Qadiria wala Naqshbaniya wala Alalawiya wala tarika gani. Abdul Qadir Jailani alikuwa ni rajulan salafiyan bari'un mimman yantasibuna ilayhi min alqadiriya, wa huwa imamun min a'immati alhanabila, ni imamu katika maimamu wa maulama wa Imam Ahmad, anafuata madhehebu ya Imam Ahmad. Wa huwa imamun jalilun wa abidun min al-ubad, ni mmoja katika wenye kumwabudu Allah azza wa jalla. Ndio hapa nyuma Sheikh Al-Fawzan anasema wa ba'dhum bilfi'li awliya, baadhi ya hao wanaowataja kwa hakika ni mawali, kama huyu kana rajulan salihan salafiyan, alipokufa wakamnasibishia mambo tofauti tofauti ya uzushi, sio ya kweli. Wamemnasibishia tariqatul Qadiria, sio kweli. Qawluhu wal Aidarus hadha fi Hadhramut fi al-Yaman, huyu yuko Hadhramut kule Yaman, alikuwepo huyo al-Aidarus. Yaz'umuna annahu waliyun min awliya illah, wanadai kwamba huu ni walii katika mawalii ya Allah. Walahu dharihun indahum, ana dharih lile jengo katika kaburi lao. Yaqulun billahi ya Aidarus ya muhyiya nufus, wanachanganya jina la Allah na la huyu Aidarus, billahi ya Aidarus ya muhyiya nufus. Wakitaja hao wazushi katika adhkari zao za kizushi walizoziweka. Sasa wanakutanisha jina la muumbaji na kiumbe. Hii ni musawati, kumfanya sawa Allah na viumbe vyake au na huyo kiumbe wanaodai kwamba ni wali.
Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sasa hawa ndio hawa wanawafanya hawa ni sawa sawa na Allah. Bal qad intaha alhalu ila annahum yafirruna ila ahli alqubur min adh-dhulmi waljawri ka'ali Ruman wa Ali al-Ahmar wa ashbahihima. Hali imefikia kwamba wao wanawakimbilia watu wa makaburi kutokana na dhulma waliofanya, yani idha waqa'u fi dhulmin min alwulati au ghairihim au jawrin yaljauna ila hadhihi alqubur, wakiingia katika dhulma, viongozi wamefanya dhulma au wasiokuwa hao, wao hawa masufi wanategemea kwenye makaburi haya na kuyakimbilia makaburi haya, liyukhlisuhum min almadhalimi wadhulmi, ili wawatoe na wawaokoe na hizo dhulma ambazo wanafanyiwa. Badala ya kumwelekea Allah wanaelekea kwa hao waliozikwa na kwenda kuwaomba ili wawaondoshee dhulma zinazofanyika katika nchi zao. Fahadha iltijaun ila ghairi llahi subhanahu, hii ni kujitegemeza kwa asiyekuwa Allah, ni kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta qala shairuhum ya khaifina min at-tatar ludhu biqabri abi Umar udhu biqabri abi Umar yunjikum min ad-darar. Mmoja katika masufi anasema hivyo, ya khaifina min at-tatar, enyi wenye kumwogopa Tatar, ludhu biqabri abi Umar, tegemeeni katika kabri ya Abi Umar, udhu biqabri abi Umar yunjikum min ad-darar, yunjikumu min ad-darar, atakuokoeni na hayo madhara ya Tatar. Ila akhiri hadha alhadhayan waliyadhu billah. Wala yaludhuna billah, hawamtegemei Allah. Idha massahum jawrun au dhulmun, ikiwapata dhulma hawendi kwa Allah wakamwelekea Allah. Fala yaljauna ilayhi wala yad'unahu, hawamwelekei Allah wala hawamuombi. Wa innama yaljauna ila almauta, wanawaelekea na kuwategemea hao waliokufa mawalii wao. Qawluhu ka'ali Ruman wa Ali al-Ahmar wa ashbahihima. Yaqulu Sheikh al-Fawzan haulai rijalun yaz'umuna annahum awliya, hawa ni watu ambao wanadai kwamba ni mawalii. Wallahu a'lamu bi ahwalihim, Allah anajua zaidi hali zao hawa. Wa hatta law kanu awliya fala yulja'u ilayhim wala yustaghathu bihim lianna hadha shirkun billahi azza wa jalla. Lau wangekuwa ni mawalii kweli, pia hawategemewi hawa wala hakutakii kuokolewa kupitia kwa hawa, sababu huu ni ushirikina, kumshirikisha Allah na viumbe vyake. Hata lau wangekuwa ni mawalii, haifai hawa kuwaomba. Hata wangekuwa ni mitume, haifai kuwaomba. Fala yuljau ilayhim wala yustaghathu bihim lianna hadha shirkun billahi azza wa jalla. Huu ndio ushirikina wenyewe, kumshirikisha Allah na vitu vingine ndiyo huo. Yuko wapi Allah mpaka mkawategemea maiti? Yuko wapi Allah mpaka mkawaomba maiti? Qala waqad sana Allahu azza wa jalla rasulahu sallallahu alayhi wasallam wa ahla al-kisai wa a'yana as-sahaba an idkhalihim fi afwahi haula'i al-jahala ad-dullal fayajma'una anwa'an min al-jahli wash-shirki wal-kufri. Allah azza wa jalla amemlinda mtume wake sallallahu alaihi wasallam wa ahla al-kisai na wa masahaba, amewalinda na kuingizwa katika midomo ya hawa wajinga adhullal waliopotea. Fayajma'una anwa'an min aljahli washirki walkufri, wanakusanya sampuli nyingi, ujinga, ushirikina, ukafiri. Wajinga hawa wanakusanya yote hayo.
Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, waqad sana Allahu qawluhu waqad sana Allahu azza wa jalla rasulahu sallallahu alayhi wasallam, ay sana Allahu rasulahu min hadhihi albid'a wa hadhihi ash-shirkiyat. Allah amemlinda na kumuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam na uzushi huu na ushirikina huu. Qawluhu wa ahla alkisa wa hum ahlu baitihi sallallahu alaihi wasallam, watu wa familia yake mtume sallallahu alaihi wasallam pia amewalinda na bid'a, amewalinda na ushirikina. Qawluhu wa a'yana sahaba, pia amewalinda masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam an idkhalihim fi afwahi haulai aljahalati aldhullal, kuwaingiza katika midomo ya hao wajinga waliopotea. Fayajma'una anwa'an min aljahli washirki walkufr, wanakutana sampuli mbili, ujinga, ushirikina, ukafiri. Yani la yaljauna ila rasuli sallallahu alaihi wasallam ilman bi anna allujua ilayhi sallallahu alaihi wasallam la yajuz, hawamtegemei mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua kwamba kumtegemea mtume sallallahu alaihi wasallam haifai. Walakin yatrukuna rasula wayaljauna ila ibni Ulwan, wanamwacha mtume wanamtegemea huyo Ibni Ulwan wa ila fulan wa allan. Ndio Allah amemlinda mtume wake na ushirikina huu. Wala yaljauna ila ayani sahaba, wala hawategemei baadhi ya masahaba wakawafanyia ushirikina. Wa huwa aidan la yajuzu, hilo pia halifai. Wa hadha yadullu ala anna haulai alladhina yaljauna ilayhim ahabbu ilayhim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ahabbu ilayhim min a'yani sahaba wa ahabbu ilayhim min ahli albayt. Hii inafahamisha kwamba hawa wanaowategemea na kuwaelekea na kuwaomba wanawapenda sana kuliko mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na pia wanawapenda sana kuliko masahaba, na pia wanawapenda sana kuliko watu wa familia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala waliltija'u la yakunu illa lahu subhanahu wa ta'ala, kutegemewa haiwi isipokuwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu liaqrabi an-nasi ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtu aliye karibu sana naye, ya Abbasu ibnu Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a, mimi sikutoshelezi na Allah jambo lolote. Wa ya Safiyatu ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, e Safia shangazi wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allahi shay'a, sikutoshelezi wewe na Allah jambo lolote. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin salini mashi, e Fatima binti Muhammad, niombe unachotaka mimali, katika mali yangu. La ughni anki min Allahi shay'a, sikutoshelezi wewe na Allah kitu chochote. Waqala ta'ala qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah, waambie mimi siwezi kuimilikia nafsi yangu nikailetea manufaa wala kuizuilia madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa analotaka Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhair wama massani yasu, lau ningekuwa najua ghaib ningekithirisha khairi na usingenipata uovu wowote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni nadhir, mwenye kukhofisha kwa wale wanaonikadhibisha na mwenye kuwaletea furaha wale wenye kuamini. Liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Hadha halu rasuli sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi, hii ndio hali ya Mtume sallam, bora ya viumbe vyote. Na anasema hivi kwamba yeye hawezi kuimilikia nafsi yake kuiletea manufaa wala kuizuilia madhara isipokuwa analotaka Allah. Sasa je, hawa wanaweza kuwaletea watu manufaa na kuwazuilia madhara? Fakaifa bighairihi, vipi kwa asiyekuwa Mtume sallam? Arrasulu la yamliku lighairihi naf'an wala dharra, Mtume hawezi kummilikia mtu mwingine manufaa wala madhara, bal la yamliku linafsihi naf'an wala dharra, bali mtume mwenyewe hawezi kuimilikia nafsi yake manufaa wala kuizuilia madhara, liannahu makhluqun abdun lillahi subhanahu wa ta'ala, fakaifa bighairi. Yeye ni kiumbe, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mtu mwingine nyinyi mnakwenda kumtegemea na kumwomba, ikiwa huyo ndio afdalul khalqi? Na anasema maneno haya, qawluhu wa qad sana Allahu subhanahu wa ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam, ay sanahu anhum wa an alsinatihim, amemuhifadhi mtume na hao na ndimi zao. Fala yaljauna ilayhi wala yastaghithuna bihi, hawamtegemei mtume wala hawataki kuokolewa na mtume. Lakini wengine wanafanya istighatha kwa mtume mpaka sasa. Qawluhu wa an idkhalihim fi afwahi haulai aljahala dhullal, amuhifadhi mtume wake na masahaba wake na familia yake kuingizwa katika midomo ya hao wajinga waliopotea. Alladhina yahtifuna biasma'i man yaz'umun annahum awliya, ambao wanataja kabisa na kupiga makelele na kuyataja kwa sauti kubwa majina ya wanaodai kwamba ni mawalii, wanawataja kwa sauti kubwa kama wanavyofanya mashia ya Hussein ya Hussein. Ndio hawa wanavyowataja hawa wanaowadai kwamba ni mawalii. Wallahu a'lamu bihalihim, Allah anajua zaidi hali za hawa wanaodai kwamba ni mawalii. Ni mawalii kweli? Allah anajua zaidi hali zao. Walau kanu awliyaa lam yajuz liltija'u lihim, lau wangekuwa ni mawalii kweli pia haifai kuwategemea. Liannahum fuqarau ila Allah, hao wote wanamuhitaji Allah, wote hao wanaowaomba wanamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Amwat la yamlikuna lianfusihim naf'an wala dharra, wameshakufa hawazimiliki nafsi zao na manufaa wala kuzizuilia madhara. Fahum bihajatin ila man yad'u lahum wa man yatasaddaqu anhum, hao wanaowaomba wana haja ya watu kuwaombea, wanahitaji watu wawaombee na wawatolee sadaka. Wao wanawaomba wao, angalia kinyume wanavyofanya. Hao maiti wanahitaji walio hai wawaombee dua. Hao walio hai wanaomba maiti, kinyume kabisa. Maiti wanahitaji watu wa walio hai wawaombee, wawatolee sadaka. Waman yuhdi ilaihim thawaba amalin salihin wayastaghfiru lahum, atakayewafanyia na kuwapa thawabu za amali njema na kuwaombea maghfira. Maiti wote wanahitaji haya. Falmayitu bihajatin ila alhayyi wa laysa alhayyu bihajatin ila almayit, maiti anamuhitajia aliye hai, aliye hai hamuhitajii maiti. Maiti anamuhitajia aliye hai kwa kumwombea na kumwombea maghfira na kumtolea sadaka. Aliye hai atamuhitaji vipi maiti? Qawluhu fayajma'una anwa'an min aljahli washirki walkufri, wanakusanya sampuli mbili nyingi, wanazikusanya sampuli nyingi. Ujinga ni katika sampuli wanazozikusanya, washirki na ushirikina, walkufri na ukafiri. Fahadha jahlun laysa min alilmi lshar'i wa huwa shirkun wa kufru, huu ni ujinga, si katika elimu ya kisheria, na huo ni ushirikina na ukafiri wanaofanya. Moja kwa moja ni ushirikina na ukafiri, kuwaomba maiti na kutoa majina yao wawanusuru na waokoe na majanga, huo moja kwa moja ni ushirikina na ni ukafiri.
نقف هنا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.